Naam, mmoja wakati basi wa Vijimambo natumai basi utayari ili tuenende kwa pamoja. Kuna tabia moja ambayo ni chwara zaidi. Tabia ambayo ni chwara zaidi katika siku hii ya leo ambapo ni siku ya #TBT. Hii tabia vijana walitoa wapi? Unajua nyakati nafikiria kitambo labda haikuwepo, lakini sasa hivi basi imekithiri zaidi. Naam, naongea kuhusu tabia ipi? Watu ambao, lakini hata kitambo labda ilikuwepo, lakini si kama sasa hivi. Wanaume ama vijana ama watu ambao hufika mahali kwa sababu amefika umri wa kuoa, anaona ametosha mboga, anasema mimi ama mature man ama mature lady, ningependa kuolewa, ningependa kupata mtu ni settle chini, nitulie, ni settle down, tupate kukaa pamoja, tujenge familia pamoja. Lakini la kushangaza ni kwamba unapoenda unataka so and so aweze kuingia box ya kwako, niruhusu nitumie lugha hiyo. Unaenda pale unatumia vitu. Mtu ambaye ako ready, ako radhi kuomba gari la rafiki, kwenda kuhaya gari, ndio aenda akamuwin dada fulani kwa kutumia gari, anamwonyesha hey, this is my machine, you know? Na mimi naishi estate gani, naishi huko Karen, naishi Karen, naishi Kileleshwa, naishi wapi? Anasema eneo ambalo haishi, anadanganya. Yaani anataka kutumia vitu, anaenda anakopa loan kupeleka tu mtu out ndiye amwambie will you marry me? Anataka kumuingiza box. Na swali najiuliza, utakapooa huyo dada, utakapomweka kwa nyumba, je, utampeleka kule Kileleshwa ambako unadanganya? Utampeleka kule Runda ambako unamdanganya? Ama utampeleka kule ambako unaishi cha ukweli? Je, basi utamuoa kweli? Kama basi unataka kumuini kwa uongo, basi utaishi naye kwa uongo? Ukipata mtoto utamlea, utampeleka katika shule ambazo unamdanganya zile ziko high, zile za wazito? Ama je, mtakapoana mtakuwa mnatumia gari lenu ambalo basi ulikuwa umekodisha kila siku, ama mtatumia matatu? Kutumia matatu si vibaya, lakini kuwa mkweli, sema ukweli. Ni tabia chwara sana kujifanya. Huyu dada anakuja akijua mimi nishaomoka, niko na kina dada, na by the way kuna wale dada tawanyorosha tu siku yao. Lakini anaenda kwa mtu akijua nina gari, niko na nyumba, silipi rent, kumbe ni uongo, kumbe ni kwa jirani, kwa rafiki. Tabia mbaya. Kwa mwanaume ambaye una tabia hiyo, ushindwe mfululizo. Hiyo ni tabia chwara zaidi. Kwa hivyo kama wewe ni mmoja wa wale ambao wana hiyo tabia, achana nayo, au sio? Achana nayo. Tabia chwara zaidi. Ishi maisha yako ya ukweli, wacha kujifanya. Maana uongo hujitenga tu, maana utajulikana siku moja, utajulikana tu. Naam, bila shaka nashukuru. Make sure umesubscribe pale. Mungu akutende wema tunapozidi kwa pamoja. Hakikisha kwamba umeweza kusubscribe tunapozidi kwa pamoja. Mungu akutende wema. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell hapa kando, na bila shaka mambo yatakuwa shwari, au sio? Kwa hivyo subscribe, click notification bell, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, weka comment yako hapa chini. Je, ushapata na mtu na tabia kama hiyo? Hiyo tabia chwara? Semeza nami pale. Then copy the link and share, alafu nipe thumbs up, inamaanisha like. Kwa hivyo make sure umeweka comment yako pale baada ya kusubscribe. God bless you, nawapenda sana. Tabia chwara tuachane nayo. Eti unajifanya wewe ni kasosi, kumbe hauna. Kama hauna hauna. Kama unacho, maybe hata mtu unaambia unavyo, maybe alikuwa navyo angekusaidia, lakini ukajifanya unavyo. So haya, hasara ni kwako. Semi kitu. Victor Mandala kwenye Vijimambo. Bye bye. Shalom.